Weza kuchukua sasa ibada kuanzia mahali pale. So for a good clap of your hands, just welcome a man of God. Amen, amen. Karibu sana. Amen.
Haleluya. Haya, wacha tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya nafasi hii ambayo umetupa. Tunaomba ya kwamba Bwana masaa hayo kuwe pamoja nasi, ufungue masikio yetu, na zaidi ya yote neno lile ambalo umepanga tulisikie masaa haya Bwana, likaweze kuwa neno la msaada katika maisha yetu. Vile umetuleta siku ya leo, tunajua kwamba uko na makusudi na mpango mwema juu ya maisha kila mmoja. Na zaidi ya yote ninaomba ya kwamba Bwana, kila muhuduma alisimama katika madhabahu haya kutumika kabla ya mimi, naomba ya kwamba Bwana uachilie neema zaidi ya ile ambayo wamekutumikia nayo, wainue na kutana na mahitaji yao, na zaidi ya yote walinde katika maisha yao ya kiroho, na uendelee kuwasimamisha wawe wema, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen, amen. Tupate nafasi zetu, tukae chini. Salimia mtu ako karibu na wewe, mwambie hizo salamu ni za Apostle. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tunaamini ya kwamba Mungu alikusudia tuweze kukutanika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna wale ambao wakupata nafasi kama hii. Praise the Lord. Hallelujah. Nitashare nasi ujumbe ambao kichwa yake ni how to maintain personal relationship with God. How to maintain personal relationship with God. Jinsi ya kutunza au kuendelesha, tutasema jinsi ya kutunza uhusiano wa kibinafsi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ya kutunza uhusiano wa kibinafsi na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo tutakuwa na ibada moja, kwa hivyo nikinena maneno haya sasa tutakuwa tena tutarudi ibada ya pili. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nitanena mpaka penye Mungu ataniwezesha. Kwa nini tuwe na uhusiano wa kibinafsi na Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati mwingine kuna wakati unafika ya kwamba it is you and it is you. Bwana Yesu asifiwe. That you can understand what God is able to do. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna hiyo kipindi yenye ambayo you don't need to be even be told by anybody. Bwana Yesu asifiwe. Let us leave away, leave these empty hopes. Lakini kuna wakati mtu amesimama kwa Bwana, amesimama katika wokovu. Haleluya. Unajua vizuri ya kwamba Mungu ana uwezo wa kunifanyia jambo hili na hili. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na wakati mwingine pia jambo lingine ambalo ningetaka tuweze kujua ni ya kwamba uhusiano huu wa kibinafsi na Mungu, Bwana Yesu asifiwe, lazima pia ukuweko kwa sababu ya, unajua si apostle alimwaga damu ndio aweze kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ama mnafikiria ni mimi nimemwaga damu? Bwana Yesu asifiwe. Hata kitu ikiniguza kidogo naona vile mimi nalia. Kumwaga tu, kuona tu damu ile kidogo inatoka. Praise the Lord. So my blood is powerless. It cannot save somebody. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na ukitaka kujua your blood is powerless physically, kuna watu I cannot even donate my blood to them. I cannot help them with my blood. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. That's how we are limited. But the blood of Christ that he was shedded on Calvary, Bwana Yesu asifiwe, is able to wash and cleanse somebody's sin. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na kwa hivyo ni vizuri tuweze kujua ya kwamba Uhusiano wako wa kibinafsi lazima ujue nani aliyolipa gharama ndio mimi nifanye nini? Nisamehewe dhambi. Praise the Lord. Hallelujah. Na tunajua dhambi zile tulikuwa nazo ni dhambi nyingi na ni dhambi mbaya. Praise the Lord. Hallelujah. Okay, wale mnasema hamjawahi kuwa na dhambi mbaya, wacha tuone mkono. Yaani yake ilikuwa at least yako ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia watu wengine wanasema ate unajua mimi sikukuwa mubaya sana. Ukisikia mtu yoyote ameokoka anasema mimi sikukuwa mubaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu asiyejua. Praise the Lord. Wokovu sio wa watu wenye wako na haki, ni wale watu walikuwa na dhambi. Hakukufa kwa sababu ya wenye haki, alikufa kwa sababu ya wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo ni vizuri ujue ya kwamba ile dhambi yako, na wakati mwingine wa Kristo wamejiinua. Kuna wakati niliuliza wangapi mnasema ya kwamba mimi licha na kuokoka mimi sijakuwa muovu? Ndugu mmoja akainua mkono. Nikamuuliza kwa nini unasema hivi? Akaniambia, Apostle, mimi sijawahi kukunywa pombe, na huyo mama unaona hapa ndio peke yake najua. Praise the Lord. Hallelujah. Sasa Bwana akaniambia mambo yake. Immediately. Praise the Lord. Hallelujah. Na hapo ndio mahali penye nilikuja kujua mstari ule unasema aliyesema usitamani ndio pia ndio yeye amesema usiue. Aliyosema usiue ndio baada amesema usiibe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na aliyosema usizini ndio bado amesema usiabudu miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hakuna dhambi nzuri na dhambi. Utofauti wa dhambi ni ya kwamba kuna dhambi iko na consequences na kuna dhambi yenye ambayo inaweza kosa consequences. Okay, ukiifanya hiyo dhambi alafu uombe msamaha hapa, unaona kila mtu anakuelewa. Praise the Lord. Kuna mtu aliingia kwa ofisi na akaniambia, Apostle, nilikudanganya wakati mwingine nikasema results za karatasi yangu hazikukuwa hizo. Nikamuuliza umesema nini? Akaniambia yes, nilikudanganya. Nikamwambia sasa unasemaje? Akaniambia nimeona tu hii dhambi niseme, na kwa sababu nikikuangalia hivi ninaona unajua hii kitu lakini ni kama uniambii. Bwana asifiwe. Haleluya. Akaniambia hata siku nyingine Mungu amesema hapa mtu amedanganya hivi na hivi. Nilikuwa ni mimi, lakini siku hiyo nilisema wacha niende hata nijifiche, nisionekane tena. Praise the Lord. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo dhambi after kumsamea, unafikiria ya kudanganya anaweza kuwa bado tu anaendelea. Praise the Lord. Haleluya. Lakini dhambi ya zinaa unaweza kuifanya alafu wakati tumekusamea wote tunakupata na ukimwi. Unasemaje? Praise the Lord. Haleluya. Dhambi ya wizi unaweza kuiba, lakini licha kuwa tumekusamea wote, mkono mmoja imeenda. Na tuwezi sema ati Kristo amekusamea sasa mkono irudi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Dhambi ya kuabudu miungu mingine lazima ukuje useme, utuambie mimi, kwa maana Bwana alikuwa amesema watu wale wataabudu miungu mingine wawawe. Mumesoma Biblia vizuri? Inasema wawawe. Praise the Lord. Sasa tumeenda kwa madivaina wangapi? Si ni wengi. Consequences zake zingine unatembea mpaka unajiuliza, am I born again? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Praise the Lord. Na karibuni ninaomba Mungu ya kwamba atusaidie, na ninaomba washirika wa kanisa hili muanze kujitolea kwa ajili ya Injili. Tunataka tutoke nje.
Na tunataka tutakuwa na operation, kuna operation zitakuwa huko nje za kuweza kung'oa kila diviner mahali alipo. Kwa hivyo saa hizi nataka watu wenye watajitolea kwa ajili ya Injili. Unashika 20,000 yako, 50,000 yako, wanatuletea. We want to buy equipment for us to go outside. Yenye ambayo hatutapungukiwa. Tutakuwa tunaenda wiki baada ya nyingine, mwezi baada ya mwingine. Operation Fagia Diviner na wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaenda kuwashughulikia. Yule Mungu tunaabudu, mtaona tu. Bwana Yesu asifiwe. I believe Mairine tutafika mahali 0% diviner free. Na baadaye tutawafuata mpaka kule Langas kote. Bwana aliniambia wengi wameenda Langas. Bwana asifiwe. Haleluya. Tutawafuata huko. Nako tufanye zero free. 0% free. Praise the Lord. Haleluya. Kwa hivyo kuna macho tunaenda kufunga ya madivina. Praise the Lord. Na jinsi ya kufunga hiyo macho ni kujua uhusiano wetu na Mungu. Praise the Lord. Ni kujenga uhusiano. Hii mambo ya mzamzee kwishe. Praise the Lord. The time to walk with God shoulder to shoulder is now. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Maintaining ni kusema keep, to keep up, to preserve or to uphold. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuweza kuchunga kitu fulani. Praise the Lord. Ni kuweza kutunza kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wenye ambao wakipewa kipawa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakipewa kipawa wanaiuza na hapo hapo. Hawa watu wanaweza kuwa na shida kubwa ya kumaintain uhusiano wao na Mungu. Praise the Lord. Haleluya. Zamani nilienda pandi sehemu ya mbali, halafu nikapewa vipawa, vipawa zikakuwa ninaona ni kama ni mingi, nikafikiria na hizi nikipita hapa soko hapa ninapata pesa kuliko nibebane nazo. Unajua ukienda kanisa wakupee mayai, karatasi mzima ya mayai, hata hujui ni tray ngapi, unaona tu ziuze, huna hakika kama utafika nazo. Bwana asifiwe. Haleluya. Nikapewa vibuyu vya maziwa, nikafikiria hii, hata zingine nilizikatalia hapo kanisani. Nikamwambia mtu wa Mungu, siwezi pepa hizi vitu zote. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mtu unamupa dress yako, dress unayoipenda, na umemupa kwa sababu unampenda. Praise the Lord. Unaona huyu dada, wacha nimbariki na dress. Praise the Lord. Unapata ameiuza kwa jirani. Unaona jirani yake anavaa dress yako na ni pesa amepata hapo. Praise the Lord. Haleluya. Hiyo mambo ni kweli ama si kweli? Zamani nilikuwa na marafiki wenye ambao wanaweza kunipa gari. Na kitu moja walinoti kwangu, walikuwa nasema Mwangi anajua kulinda gari. Praise the Lord. Haleluya. Hata ya mwingine tushawahi kwenda nayo nyumbani, tulikuwa na mama, tukasafiri tukasafiri, alafu kufika penye nilipaki hapo ikakataa kufanya steering. Yaani steering ikakatikia hapo penye nilisimama. Nilipaki hapo, asubuhi nikaamka niseme wacha nifike center. Kwenda kutoa, kugurumisha na kutoa, nasikia steering inaenda hivi. Hey, nikapigia huyu mtu nikamuuliza, miguu imebaki penye iko, steering inaenda. Akaniambia umesema nini? Uko barabarani? Nikamwambia niko nyumbani. Kwani uliendaje? Nikamwambia hata sijui. Akaniambia na sio ni kukufa.
Nikamwambia Mungu basi amenilinda. Sasa kwa sababu ya kutunza hiyo kitu ilikuwa inataka a lot of money. Bwana Yesu asifiwe. Aliniambia usiwe na shaka, tengeneza vile wewe unaona ya kwamba ni hivyo, nunua everything new. Praise the Lord. Na nikaondoka nikaenda town kutafuta vitu, nikalete fundi, nikatengeneza kila kitu. Wakati tulikutana akaniambia nihesabie pesa zako zote. Nikamwambia hii na hii na hii na hii. Akaingia kwa mfuko, hata nikamwambia zingine wacha. Hiyo inaitwa uaminifu wa kutunza ki. Praise the Lord. Sasa mimi nauliza, kama Mungu alikupa hata kakipawa kaneema ka maombi, Bwana Yesu asifiwe, alafu ukashindwa kutunza, unaonaje ukitaka pesa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo ndio inaitwa kumaintain. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa hili liko na mic ile ya kwanza kununuliwa hapa. The first mic. Praise the Lord. The first mic ya kununuliwa kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Iko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bado inafanya kazi, iko hapa, inafanya kazi. Inaitwa maintenance. Praise the Lord. So ukitaka kutembea na Mungu lazima ujue pande ile ya kutunza uhusiano wako na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na pande hizo ndio nataka kuwazungumzia siku ya leo. Pande ya kwanza, learn to be thankful to him. Learn to be thankful to him. Jifunze kuwa mtu au kuwa na shukrani kwake. Jifunze kuwa na shukrani kwake. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hawajui kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hawana nidhamu ya kushukuru Bwana. Watu wengi hawana shukrani kwa Bwana. Praise the Lord. Hata ile kelele nyingi unaisikia kanisani ni kelele ya nini? Kukosa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Hata ile inaitwa spiritual prostitute. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ukahaba wa kiroho, kuzunguka mali hapa na pale na pale na pale na pale. Bwana asifiwe. Inakuja kwa sababu ya nini? Inakuja kwa sababu ya kukosa shukrani kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke au mwanaume asiyekuwa na shukrani kwa mume wake, Bwana Yesu asifiwe, lazima atafute maneno mengi sana nje. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. In our house tumezoea ya kwamba hiyo ni kawaida. Praise the Lord. Na it is very serious ya kwamba if I fail to say ndio kama naambiwa asanti, watu wanaleta shida. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Wakati nimepewa chakula ninakula, alafu nimemaliza, nasemaga thank you, thank you mama. Praise the Lord. Anasema okay, karibu. Watoto yetu wanasemaga asante mom, thank you dad. Wakati wamemaliza kukula, you'll hear them, they say thank you dad, thank you mom. Sasa mpaka siku ingine nilikuwa nasema hey, lakini nashindwa sasa ni asante ya nini na sijaingia jikoni. Praise the Lord. But that thanks means a lot in the family. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Okay, nataka kuuliza wale wazee mlisema wiki hii mlikula alafu mkasema asante mke wangu. Hebu tuone kwa mkono. Umeona hiyo mambo? Okay, wale wa mama mlikula, ulipika chakula. Unajua mkipika mnafikiria ati sasa nyinyi ndio mlinunua na sio nyinyi mlinunua. Si kuna mtu alinunua. Okay, wale wa mama mlishukuru Mungu. Mlishukuru mzee kwa sababu ya chakula ile ulipika ukaweka kwa meza. Wacha tuone kwa mkono.
Unaona vile tunahesabu watu. Nataka kuona wale wenye ambao Gen Z in the house. Mlikula mkasema asante mama. Acha tuone mkono. Unaona vile tunahesabu mikono. Hii. Praise the Lord. Sasa hii maneno ya kutembea na Mungu mnaweza kumwambia asante kweli? Kama chakula unaweka kwa mdomo kila siku. Hujawahi kusikia. Pastor, hata wewe hujaambiwa hivyo? Pastor Evans hajaambiwa hivyo. Mimi nafikiria ni washirika pande ile tunauliza. Pastor Miriam, hakuna kitu kama hiyo? Mtu akimaliza kukula anawe mikono aende afanye shughuli zake. Hata unasema ashukuru Mungu haja kunyonga. Bwana asifiwe. Haleluya. Mambo ya shukrani, Bwana Yesu asifiwe, imeharibu uhusiano wingi. Uhusiano mwingi. Watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Praise the Lord. Hata wachungaji watu wale wote wamewalea wengi. Ukipata 10 unapata out of 10 you find one. Mchungaji anasema nashukuru Mungu kwa ajili ya yule mtu nimlea, yuko sasa Kisumu pande hizo. Bwana Yesu asifiwe. Maana alisema asante. Hata washirika kwa mchungaji hakunanga asante. Praise the Lord. Kwanza ukishawekelea sadaka unashindwa nani anapaswa kusema asante. Si tumwambie asante ya nini? Na tumemletea pesa. Ziko washirika wako na hiyo fikra. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema unaona sasa tumemletea pesa na anataka tumwambie asante. Si sasa hii ni asante ya punda ni mateke. Hii ni mateka anataka kutuweka. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tukienda kununua vitu tunalipa, alafu ninaambia mtu asante. Kulingana vile amenihudumia namwambia asante, Mungu akubariki sana. Wangapi umesema hivyo ulinunua kitu kwa duka? Unaona vile tunaona watu wako na ni wachache. Lakini nauliza hawa, wakati tuliuliza mikono, wale waliambia watu, waliambia wazee asante, hawakukuwa miongoni. Kwani huyu mtu wa duka aliwatunzaje? Alikuwa anaongea maneno mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wazee wengine wanakuitanga majina yako. Rose. Rose, hakuna chakula? Ndio ukienda kwa duka unasikia vile naye mtu wa duka anakuita, mam. Mrembo, ungetaka nikusaidiaje? Sasa hii sauti vile zinakuwa mbili tofauti. Nafikiri asante inaweza ikatoka kwa duka. Bwana Yesu asifiwe. Learn to be thankful. Praise the Lord. Why should we learn to be thankful? Bwana Yesu asifiwe. The Bible says in the book of Psalms chapter 50 verse 23. Psalms chapter 50 verse 23. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Psalms chapter 50 verse 23. Zaburi 50:23. Mahali hapo tunaweza kupata mstari unaosema hivi. Unasema anayetoa dhabihu ya shukrani huniheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Zaburi 50:23. Anayetoa dhabihu ya shukrani huniheshimu, naye hutengeneza njia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Ya wokovu wangu. Praise the Lord. He who sacrifices thanksgiving, thanks offerings, honors me. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And he prepares the way so that I may show him the salvation of my God, the salvation of God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa hivyo wokovu unakuwa ngumu kwetu kwa sababu ya nini? Wokovu unakuwa ngumu kwetu kwa sababu ya nini? Hatuna shukrani. Bwana asifiwe. Hallelujah. In our house, before we cook or before we use anything that step in our house. Bwana Yesu asifiwe. Zamani tulikuwa tunaambia Bwana, tulikuwa tunaamka asubuhi na my wife, na tulikuwa tunaomba ile ombi ile ya sala ya Bwana. Praise the Lord. Baba yetu aliye mbinguni. Praise the Lord. Tukimaliza kuomba lazima tuombe hiyo ombi. Na hata saa hii tunaiomba. Praise the Lord. Hallelujah. Tunaiomba as a family. Tukiomba, tukiwa tumefanya maombi hata na watoto, tunamalizanga na hiyo ombi. That is true. Praise the Lord. And that's what we do. Amen. Sasa zamani tulikuwa tunaamka na tunaanza kuomba. Baba, tunaomba ya kwamba wewe tushughulikie, tulishe. Praise the Lord. Hallelujah. Kuna siku moja Bwana akaniambia tusimuitishe chakula tena. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Akasema asubuhi tukiamka tumshukuru kwa ajili ya kile tutakula. Praise the Lord. Na tukawekwa ratili ya imani. Tulikuwa tunashukuru kama hakuna kitu kwa nyumba. Tunaamka na kusema Baba wa mbinguni tunakushukuru kwa ajili ya chakula. Praise the Lord. Na mara ya kwanza kuona ya kwamba siku ingine nilishukuru Bwana na nikasema nataka kukula malenge. Malenge ilibebwa kutoka kule Western. Mtu alishuka kwa gari, anasema aliona mtu amebeba malenge. Nafikiri kwa motorbike. Kwa bike hii ya baiskeli Mamba. Black Mamba. Mnajua Black Mamba? Bwana asifiwe. Haleluya. Akakuja na malenge kubwa saizi. Bwana asifiwe. Na wakati malenge ilifika, Bwana akasema alifanya vile tulimshukuru. Chakula kutoka huko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Specifically mtu yule alisema hii ni lazima nibebe apostle, na hajawahi kusikia anasema anataka malenge. Bwana asifiwe. Na kutokea hapo tuliendelea, na siku ingine tukajaribiwa tena ya kwamba hatuna chakula, kipindi kikakuwekwa hatuna chakula. Sisi tunamkanga tu kushukuru. Praise the Lord. Wakati hiyo kipindi ilikwisha, Bwana akasema hivi. Akasema tuanze kumshukuru kwa kila kitu inaingia kwa nyumba, hata iwe nini. Na akasema muwekelee chakula, msirudi kukula chochote, munishukuru. Bwana asifiwe. Sasa kwetu ukiingia ni ile tu maombi ya mentality yako ndio unasikia chakula inaombewa, lakini na kweli ombewa kabla haijapikwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kabla haijapikwa, ikikanyaga tu kwa mlango. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wote wana maandazi, kila kitu. Praise the Lord. Haleluya. Ndio naona maandazi hajaamua kukaa pande moja yangu ya mwili. Ni vile tunaiombea, tunashukuru Bwana. Si mumeona watu wengine maandazi inaweza ikaamua kukaa hapa. Wengine mnajua vile inatufanya. Praise the Lord. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata ninaulizanga kama watu wale wananipa vitu hapa kwa kukula kwa ofisi kama wameombea. Wanaombeanga kweli? Ama tuulizane hiyo mambo tukiwa pande ile nyingine. Praise the Lord. Kwa sababu mimi najua kitu ikifika kwa meza ni kukula. Ilishaombewa. Bwana asifiwe. Haleluya. So hiyo shukrani ilianza kuleta vitu. Praise the Lord. Ilianza kufanya nini? Kuleta vitu. Bwana Yesu asifiwe.
Tunaamka asubuhi tunashukuru Mungu. Praise the Lord. Mtu anasema ya kwamba hii pickup iwekelewe vitu ipelekwe kwa apostle. Bwana asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Moyo ukikosa shukrani ni kusema hauna heshima. Mwanamke yoyote asiyeshukuru bwana wake, asiye mwambia mzee yake asante mume wangu, hii kiatu ameniletea. Wanawake wengi wana question kiatu kabla wajaiweka kwa mguu. Nilikwambia ukitaka kununua vitu niambie, nikuelezee what to do. Sasa hii ni nini? Alafu unaivaa kesho na hiyo kiatu ndiye imekuangusha. Tunakuona na shida na majeraha kwa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Hata wazee wengine wanaga shukrani. Mama anajitahidi anakununulia shati, alafu akikufikishia shati unaanza kuongea vibaya. Kama uliona ya kwamba unataka kununulia shati, mimi sipendangi checked. Alafu baada ya siku zingine kidogo unavaa checked. Shida yako si ingine, ni shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna msemo kwa Kikuyu unasema mbuzi ya kupewa haiangaliwi meno. Yaani ukipewa kitu uanze kuichunguza. Aha, meno ziko. Bwana asifiwe. Uangalii. Kwa hivyo ni kusema hiyo msemo ni wa kukuguide ukuwe pande ile ya kusema sa. Praise the Lord. Yaani usianze kuizunguka uangalie mpaka unasema mbona inatafuna kama itafuni. Usiende pande hiyo. Unashika tu kamba na kusema asante. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu hawajui jinsi wanaishi. Watu wengine hata saa hizi hapa, wangapi mumepiga magoti mkasema Baba asante kwa ajili ya Kingdom Foundation vile umeniingiza kanisa hili. Asante. Asante. Wangapi? Wengine tunaonanga tu ni kuinukiwa hapa hapa tu. Praise the Lord. Haleluya. Kwa sababu ukianza kuambia Mungu asante ni kusema unamwambia ya kwamba Bwana, mimi nakuheshimu. Praise the Lord. Haleluya. Wale matajiri wanaambiwangu asante. Hata mtu yule wa kibarua, wale watu wa mashamba boy. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanafanya kazi za shamba. Watu wale wanafanya kazi za shamba wenye wako na shukrani, mara nyingi hawanunuangi chakula kwao. Wanakulanga ile inatoka kwa nyumba ya bosi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu akishamaliza kazi anaambiwa hapa kuna kawaru. Chukua hii kawaru. Akienda kuchukua anasema asante, Mungu akubariki sana. Oh, vile nilikuwa nimetamani kukula waru. Mungu akubariki sana. Angalia kiasi ya waru. Mwenye anapeana ndiye anaona wacha nimuongezee madizi hapa. Wacha nimupe maharagwe. Bwana asifiwe. Lakini watu wengine unasikia chukua hii waru. Sasa hizo waru nazo naona ni kama tatu, nitazifanyia nini? Sijui nitazipikaje. Yaani unauliza mtu mwenye anakupa kitu, utazipikaje? Anakwambia hata nilikuwa nafikiria kuzipanda, ama utazipanda kesho. Anaona zikuwe mbegu. Praise the Lord. Na hivyo ndio uhusiano wa watu umeharibika kwa Mungu. Mkristo akitaka kuona Mungu yuko karibu na yeye, unachukua kipindi kama ya wiki moja, wiki mbili, hata mwezi mzima, usiitishe Mungu kitu. Kila wakati ukienda unamwambia Baba asante. Hata mambo yakiwa magumu, unaendelea kumwambia Baba asante na kushukuru sana Mungu wangu. Bwana asifiwe. Ukienda hivyo ile kulemaa kwenye tuko nako. Praise the Lord. Hallelujah. Hata watu wengine, kuna mtu niliona anaambiwa, yani unakula chakula na useme asante. Akasema kama mnataka chakula yenu mchukue. Praise the Lord. Hallelujah. Sasa uhusiano wenu na Mungu utakuwaje? Ukitaka kutembea na Mungu lazima ukuwe na shukrani, na si shukrani ya kusema hapa Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Praise the Lord. Unasema kwa mdomo, lakini baada ya dakika 2 wamesahau. Hata watu wale wenye walikuja kwangu wakaniambia, Apostle, ninakushukuru vile ambavyo wewe umekuwa mulezi katika maisha yangu. Alafu nikasikia neno lingine wametaja pale, ninajua hawakukuwa na shukrani. Bwana asifiwe. Waswahili wanasema wanapakwa mafuta kwa mgongo wa chupa. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ukiambia mtu asanti, usiseme ubaya wake. Shida zenu zikinakuanga zinakujia mahali. Mnaambia Mungu asante, alafu mnamquestion. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Whenever or when you are thankful to God, when you are thankful to God, praise the Lord. Ukisha kuwa tu mtu mwenye shukrani kwa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo nataka nikuonyeshe yale yanafanyika. Unaweza ukaandika A chini ya hiyo subtopic ya hiyo point nimekupa. Learn to be thankful to him. Hallelujah. Ukiwa thankful kwa Mungu, when you are thankful to God, A, you open the trustful relationship. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Once you are thankful to God, you open the trustful relationship. Ukiwa na shukrani kwa Mungu, unafungua uhusiano wa kuaminika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa Mungu, ya kwamba Mungu anaanza kukuona. Watu wengi hawana ability ya kusema asante wakati shida ziko. Praise the Lord. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yule mwenye ambaye anasema asante, hata watu wengine wanaweza kupatwa na shida. Wakati wako na shida hawana shukrani, wanaona kama hiyo ni haki yao kufanyiwa hivyo. Praise the Lord. Hata ukiona mtu anasema ya kwamba mimi wakati nilikuwa na hii shida, praise the Lord, unaona watu wakunishika, hata mwingine aliniletea shilingi 200, aliniletea. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Hiyo ni kusema mtu huyu ile kitu anafanya ni kuendelea kujitenga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu akisikia ya kwamba kuna uzito fulani katika maisha yako, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitu kile kiliweka wazazi wetu zamani kuwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Shida zao zilikuwa shida zao, wanazishughulikia kwa hii njia ya kwamba mtu akipata boma ile kuna shida, praise the Lord, mama mwingine, mama wa kutoka boma ile, shosho wa kutoka boma ile nyingine, utapata amekuja na kakikombe kamaragwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Anafika na hiyo kakikombe kamaragwe kwa hiyo boma. Praise the Lord. Alafu akifika unasikia yule mwenye akona shida anasema mpokee ile mzigo, na ni kakikombe kamaragwe, mtu anaingia nako kwa boma. Praise the Lord. Kanapokelelewa hiyo kakikombe, alafu narudi unasikia mwenye ako na shida anasema Mungu akubariki sana, anashukuru, anasema mumenishikilia sana, hata nisijui niseme nini, kumbe sisi ni familia moja. Ndio unasikia watu walianza kuita mwende kwa mama yenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwende kwa mama ye. Unasikia watu wanasema mama yetu yule wa pale juu, lakini hamuna uko completely. Ilianza na mashukrani. Praise the Lord. Haleluya. Hata wale wazee walikuwa na ile taa ya kupampu. Na sijui kama watoto wa sasa wanajua hiyo taa. Hiyo taa ilikuwa ni unapata watu wawili ama mmoja kwa kijiji ndio ako nayo. Unanunua mafuta na spirit. Praise Praise the Lord. Anakuja anaiasha, alafu anaiacha, ataichukua asubuhi. Maana ilikuwa na kichungi, ikitingishwa imwagike mpaka itafutwe mbali. Bwana asifiwe. Hiyo hoteli ilikuwa inapewa watu wako na shukrani. Wakati wanarudisha taa, licha na kuwa walikuwa na msiba, ile nyama walichinja huko, wanabeba kilo kama moja. Wanarudi nayo, wanasema asante. Oh, tunashukuru sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo matanga nyingi ilikuwa inakana giza, inakana koroboi, lakini kuna ingine ilikuwa inawaka hiyo stima ya hiyo taa. Pastor Miriam, hawa watu wanajua hii maneno naongea ama wanasikia tu? Mnasikia kama nawapea mastori? Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa sikia, shukurani inasababisha mtu akaribie Mungu sana. Praise the Lord. Haleluya. Hebu angalia vile maandiko yanasema kwenye kitabu kile kia wa Filipo, Philippians chapter 4. Philippians chapter 4. Wa Filipi 4 mstari ule wa 6, tutasoma mstari wa 6 na wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu angalia vile maandiko yanasema. Maandiko yanasema, twende hapo kwa haraka. Philippians chapter 4. Philippians chapter 4 verse 6 to 7. Maandiko yanasema, do not be anxious about anything. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Do not be anxious about anything, but in everything by prayer and petition. With what? With what? Mnajua prayer na petition yenye ambayo imebeba thanksgiving. Bwana Yesu asifiwe. Baba, nimekuja mbele zako. Nimeona ya kwamba hali hii nimekuwa ndani ni hali yenye ambayo imenifunza jambo. Ninakushukuru sana Mungu wangu. Hii inaitwa prayer, petition and thanksgiving, or with thanksgiving. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wakipatwa na shida wanajua tu ni kukemea shetani. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Mungu anamwambia Isaac. The Bible says, and the Lord appeared to Isaac and he said, Isaac, do not go down to Egypt. Remain in the land. Praise the Lord. In the land where Isaac was told to remain, it was drought season. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ni kitu gani hapo wewe unaona kama saa hizi tunaweza kuambia usioleke saa hii na uko na dhate? Kwanza wale watu wa dhate, wale mnaingia 35, mko so desperate. Eh? Na ukikuwa desperate kama unaelekea kuingia 35, utaingia menopause kwa haraka. So don't be desperate. Eh? Na ninasikia Bwana ananiambia hivyo ya kwamba niwaambie mtulie, atawabariki. Mtu akiapproach 40, shukuru Mungu. Kama unataka marriage, unamwambia Bwana, ninakushukuru kwa sababu sasa mimi ni mtu mkubwa, niko na hizi. I cannot be led by lust. Thank you for this great protection upon my life. Now your maid servant you can bless.
Her with her husband. Hii inaitwa prayer with thanksgiving. Praise the Lord. Lakini nakwambia unaangusha ngome za kwenu. Baba, ninazivunja. Sasa ninaangusha. Hata mwingine alifyeka. Ninafyeka kila madhabahu. Ninayafyeka. Sasa hiyo hata ni wrong prayer, ni wrong key unatumia. Madhabahu ifyekwi. Maana madhabahu imei kama hii maua. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Lakini hiyo mambo yote inakuja kwa sababu huna shukrani. Hata miaka umefika huna shukrani. Wangapi mmemwambia Mungu asante kwa ile miaka uko nayo? Mnajua kuna mtu alizaliwa akakufa. Praise the Lord. Na mnajua kuna mtu ambaye hajafikisha hiyo miaka uko nayo. Sasa ukitaka kuongeza miaka, unafanya prayer ya, na hiyo maombi ninaifanyaga hapa nikiwa wakati mwingine, hata leo nimeifanya hapa kulingana vile nimesikia Bwana anaongea. Ilikuwa prayer ya thanksgiving plus prayer with thanksgiving concerning the many years for members. Nimeifanya hapa leo hii asubuhi. I petition concerning your age. Na ndio naona wazee wale wako Kingdom Foundation, mkiona mnakaa kama vijana, msijifanye vijana. Mungu akitaka kupeleka miaka mbele, because of the work that is before us, kwanza anatufanya tunakaa kama vijana. Kwa hivyo ukisikia mtu anakwambia, hey, siku hizi mimi nakwambia unakuwa tu kijana, tafadhali usifikirie kuoa bibi ingine. Hadi sasa mimi naona bado kumbe niko na nguvu. Nilikuwa nafikiria nakaribia kuwa guka. Wewe wacha hiyo maneno. Praise the Lord. Hata wamama wengine unaweza kutana na watu wale walikujua zamani, alafu wanakuambia siku hizi umekuwa kasichana mpaka nazidwa. Alafu unasikia vile mzee anaongea hapa, we mama, unaanza kumuuliza kwani mimi ni mama yako? Mimi nilikuzaa? Eh? Chunga vile unaniita. Praise the Lord. Tafadhali ujue ni Bwana ameanza kutengeneza kuongeza miaka. Praise the Lord. Ama hamjasoma Biblia vile nasema, wakati Ayubu alikuwa amepitia shida na nini na nini, maandiko nasema he was restored, his flesh was restored like a what? A childish, like childish. Bwana asifiwe, like a childish flesh. Amen. Yule mzee alitoka kule mbali kukuja wakati ako na ukoma. Maandiko yanasema nini? Aliregeshewa flesh ikakaa kama ya nani? Ya mtoto. Sasa wamama msikie hapa mnafikiria sasa, na wamama mkipenda Mungu mtaona hata wasichana wale wenu wanakaa kama wazee. Kwa sababu ninaona kama tunawalazimisha Mungu. Wengine wasichana wengine Gen Z, unaona kama tunawalazimisha Mungu. Hata vijana wengine hapa wanakaa wazee, unaangalianga wengine wanakaa wanatembea hivi, na mimi niko hivi straight. Praise the Lord. Na nikupenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So nimefanya hiyo prayer. Hiyo prayer unazuia pande ile, inakuzuia pande ile ya kuonyesha Mungu ya kwamba ile kitu ambayo amefanya sio ya maana. Praise the Lord. Hallelujah. Sasa shukurani inajenga uhusiano. Ukianza kuzungumzia Mungu hivyo, Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Then utaona kuna watu wengine nilienda hapa kampuni moja, mimi si advertise hiyo kampuni ya Crown. Nilienda hapo mara ya kwanza, nilifika kwa kampuni kwenyewe ya Crown. Alafu tukapewa kiti mahali pa kukaa. Kukaa kidogo tukaambiwa ate tunakunywa kahawa na gani. Mimi nikasikia hii mambo ya kahawa wasije wakatulipisha. Nikawaambia muache kahawa. Wakasema hapana, kahawa hata usipoikunywa iko tu hapa bure. Nikasema mlete kahawa.
Nikawaambia msiweke sukari, kahawa ikuje hivyo. Wakasema, oh, wewe unataka. Nikaletewa kahawa. Kumaliza kukunywa, wale wa mama ni wamama wale wanafanya kazi hapo, wameketi kwa ndani kule kwa vioo. Vile nilimaliza kukunywa kahawa nikasema, he, Kirau ni asante sana. Kusema hivyo wakaniuliza, oh, ungependa kukunywa ingine? Nikasema mnipe kahawa ingine. Nikakunywa ingine. Kumaliza kukunywa, mwingine akaniuliza, kwani wamefanya nini? Iko mtu hapo ndugu aliniuliza, wamefanya nini? Hii ni sheria. Wamevunja sheria. Customer is supposed to take one. Hata kama anaanguka hapo, aenda atafute kahawa yake kwingine. Mo. Na mimi nikaona ni shukrani. Na watu waliamurisha nikunywe kahawa ingine, walikuwa ndani ya vioo. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wengi hawana shukrani, ile trust inajengwa. Bwana Yesu asifiwe. Juu ya nini? Shukrani. Sasa maandiko yanasema ati tuwakilishe hoja zetu na maombi ya shukrani. Alafu maandiko yanasema present your request to God. Ukishajaa shukrani, unaanza kuitisha, kumwambia Bwana, Baba, nimeona ya kwamba nimeingia umri wa kuown shamba, na ninaona sasa ninaanza kuzeeka, naona watoto yangu ni wakubwa, ninaona ya kwamba Bwana ni vizuri ni own shamba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo ni maombi ya wangwana wako na akili, wako na hekima ya kuongelesha mzee wa miaka mingi aliyeumba dunia hii. Praise the Lord. Haleluya. Hiyo ni maombi ya kujenga trust. Halafu Biblia inasema ya kwamba mstari wa 7, and the peace of God. Kwa hivyo ukienda mbele za Bwana na nini? Na shukrani, kitu ya kwanza utapewa ni amani. Hiyo ni prayer yenye ambayo ni kama advance. Wale watu wako kwa payslip, Bwana Yesu asifiwe. Mko na payslip, mko kwa payroll. Kuna kitu inaitwa advance. Bwana asifiwe. Advance, tulikuwa tunachukua aje advance? Tarehe ngapi? Tarehe 15. Yaani wewe unaenda tu kwa benki. Na wale wanalipwa na kazi, unaenda tu hapo kwa ofisi, unasaini nini? Voucher, unapokea advance yako. Ni pesa yenye ambayo yani iko hapo inakungojea, it is you. Na watu wengine wako kuwa na tamaa, walikuwa wanawacha advance. Wanawacha kama ya miezi mitatu, halafu wanaichukua. Praise the Lord. Hallelujah. So peace, when you present your prayer, thanksgiving prayer, unaanza kupewa vitu zingine hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kuna wakati nilikuwa hapa nikiwa ninaombea mtu alikuwa kinywa imefungwa. Ni bubu alifanya haongei. Nikaomba maombi mengi. Niliomba maombi, mama solikuwa asubuhi na mapema, na nilikuwa fasting. Nikaona kama nitajaribiwa. Nikaomba maombi hapa kwa madhabahu, nikasema Baba, hii kinywa ifunguke. Fungua kinywa hii katika jina la Yesu. Hiyo maombi nilifanya, nikaona ninakuwa embarrassed. Alafu Bwana akaniambia, mwambie saa hii aanze kunishukuru. Nikasimamisha maombi, nikasema tuanze kushukuru Bwana. Wale tulikuwa hapa, na nikasema anza kushukuru Bwana. Huyu mtu and the Lord told me, tell her to walk around. And I told that person to walk around. The moment she made a step from here to there, kukanyaga pale, alikuwa ni kinywa naongea. Lakini nilikuwa nimeanza kutoa jasho. Maana mtu aliletwa hapa mapema na aliletwa mpaka miongoni mwa wale walikuja Waislamu, mpaka amevaa mpaka kofia. Sasa nikaona hii ndio kujaribiwa.
Praise the Lord. Mpaka yule mtu Muislamu aliweka mikono nyuma aone vile kunaenda. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa maandiko yanasema and the peace of God which transcends all understanding will guard your heart and your mind in Christ Jesus. Wakati tumepeana shukrani, tunafika mahali tunaingiwa na understanding. Alafu hiyo understanding inaanza kuguard our heart. Mioyo yetu inaacha kutabika vitu ambayo ni chafu. Bwana asifiwe. Haleluya. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na ukishaanza kutembelea hapo, then it means wamefika sasa line ile ya kuanza ku experience the love of God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wakati mwingine mtu walikuja hapa wakanitusi na nini, na after kunitusi nikaingia hapa nikasikia kama nitalani watu, lakini nikaona wacha nisilani watu. Nikachukua kiti nikaenda nikakalia pande ile ya mlango. Niliweka kiti kwa ile mlango kubwa. Nikakaa nikafikiria, nikiangalia kwa ile vioo dogo, nikajiuliza nilani watu. Alafu nikasikia kama nimejifariji. Bwana asifiwe. Nikarudi nikalala hapa. Nikamwambia Bwana, asanti kwa sababu nimetukanwa wakati nimekuwa kwa maombi, na asanti kwa sababu hujafanya mikono yangu emee. Bwana asifiwe. Wakati nilikuwa nashukuru Mungu hivyo, wale walinitusi, yule alinitusi alikuja na mama na watoto na shosho yao walikuja hapa. Hata nikasikia watu ni wamekuwa sasa ni wengi, nikajua sasa mambo yameharibika. Ndugu mmoja alikuwa hapa na alikuwa na panga, nikaiweka panga hapo karibu kwa mlango. Nikasema hata mimi raundi hii mtu wa Mungu, lakini panga wache kuwe karibu. Kukanyaga nje, watu walianza kuomba msamaha. Hey, waliomba msamaha, wakaomba msamaha. Nikaangalia yule mama, yule mzee, shosho, Havila, na wakaomba msamaha. Wakasema usiseme neno yoyote baya. Wakaomba msamaha. Nikawasamea. Vile nilirudi hapa ndani, Bwana akaniambia ati nimepita mtihani. Praise the Lord. Hiyo mtihani nilipita baada ya nini? Kujaa shukrani wakati niko na shida. Shida zimenitokea. Nikakaa na shukrani. Otherwise kama ningelani, unafikiria wangerudi? Mimi ndio ningekuwa na shida. Praise the Lord. I began to thank God. Kwa hivyo anybody that you feel there is something that does not work out in your life, began to give thanks to God. Your relationship with God will begin to grow bit by bit, bit by bit, bit by bit. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Jambo lingine, when you are thankful to God, it opens the gates of victories. It opens the gates of victory. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na shukrani kwa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Shukrani kwa Mungu hufungua malango ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Kama we ni mama uko hapa na unakemea mapepo ndani ya mzee, na wazee wengine mnakemea mapepo wakiwa mnafikiria wamelala, lakini wanasikia. Praise the Lord. Hallelujah. Naona mdada ameamka usiku na kusema Baba ninakushukuru. Hata wasemagi nakushukuru. Anasema sasa amelala, kila pepo zote ziko ndani mwake. Toka, toka, toka. Mnawakaribia na wazee wengine wanajua kuinua blanketi, wanaona na jicho ile moja. Anaona vile unamfanyia. Praise the Lord. Unafanya nguvu, unasema naondoa, ninaondoa. Praise the Lord. Hallelujah. Akiamka anakuwa possessed mara 10. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kuna mzee alikuwa anaombewa maombi hivyo. Halafu Nikashindwa, mbona hii mzee nikiongea na yeye naambiwa sasa muongeleshe kwa simu, muongeleshe saa hii, naweza kutoka hii nyumba. Halo. Ananiambia halo apostle, mtu wa Mungu. Hii. Na mama ameniambia amepagawa, yuko na mapepo. Nashindwa hii pepo nikiongea inapotea. Nasikia mtu ni soba. Siku moja ndio Bwana akaniambia, hii mzee amepigwa kwa njia yenye ambayo ni mbaya. Nikashindwa ni viboko. Na Bwana akaniambia niite huyu mama. Nikamuita hapa. We, Bwana akanifungua macho. Nikamwambia umekuwa ukiomba maombi hivi na hivi na hivi na hivi. Huyu mama akaniambia hiyo ni kweli kabisa. Nimejaribu kumwombea kabisa. Mpaka siku nyingine alishikilia kichwa. Na wamama don't dare. Mnasikia? Pengine kama Pastor Miriam sasa yeye siwezi jua kwa nyumba inaweza kufanyikaje. Unajua ni pastor. Bwana asifiwe. Lakini hiyo ni pake kuwe ni kuna kukubaliana. Wamama usiende kwa kichwa ya mzee na kuwekelea mkono. Ati sasa naomba hii mapepo yote nitoke. Praise the Lord. Sasa futa nikamwambia sasa kuanzia leo. Na nilimwambia unaenda hivi nyumbani na mzee atakuja kuniona. Akaniambia umesema nini? Nikamwambia unaenda hivyo. Kwa hiyo maombi ile utafanya usiku ni ya shukrani. Akaniuliza shukrani, nikamwambia shukrani. Na shukuru Mungu ya kwamba amekupa mzee. Litanakuwa amuja patana vizuri, mzee yuko amelala kwa kitanda hapo. Alienda kufanya hiyo maombi ya kushukuru Mungu. Asante kwa ajili ya baba ya watoto wangu, mzee huyu handsome, mzee mwenye ambayo anaweza kusimama kwa ajili ya watoto, anakaa hapa kwa boma. We, mzee asubuhi aliamka kunipigia. Akaniuliza kwani vile alikuja aliokoka? Nikamwambia ameokoka. Akaniambia nakuja. Hata alikuja akaniletea mabati nyingi. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata wa mama wengine mumefanya watoto wakue kama wazimu kwa sababu mnasemanga wako na pepo. Mtoto anasikia usiku maombi hilo naomba. Baba, ninatangaza hii shetani inakanga ndani ya hii mtoto, itoke, toka, toka. Sasa akiamka anakuwa kupagawa. Maana kuna hekima umekosa na Mungu apay attention to that kind of prayer. That is not prayer, it is hypocrite. Bwana asifiwe. Hallelujah. So maombi yakifanywa ya shukurani yanaanza kufungua malango ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. We can see the man called Jehoshaphat in the book of Jehoshaphat, the king of Judah, in the book of First Chronicles chapter 20 verse 20. Wacha tuangalie hiyo maandiko tuone vile nasema. Chronicles. Bwana Yesu asifiwe. Hata madhabahuni saa hizi upatangi sadaka za shukurani. Kila mtu anataka kuvunja. Nasikia ninaleta hii sadaka na kuna nyungu nina suspect ziko kwetu. Ninaleta hii sadaka, nina suspect kuna mtu ameniinukia. Watu hawatoi dhabihu sadaka za kushukuru Mungu kutokana na biashara zao. Wanatoa sadaka za kupinga ile watu wanainukia biashara zao. Sasa mnatangaza vita, lakini hamuna uwezo wa kuweza kushinda hizo vita. Bwana Yesu asifiwe. Niwaulize swali simple. Kama mtu atakuja madhabahuni mwa Bwana alafu ameshika shilingi 2,000 anasema ya kwamba ninatoa hii dhabihu ndio biashara yangu isimame, ninaona kuna wachawi wanainukia. Praise the Lord. Hallelujah. Na wale wachawi wanainukia biashara hiyo, na wao wanasafiri kutoka hapa kwenda Mombasa. Fare ni ngapi hiyo wamesafiri nayo? Si ni karibu 6,000. Bwana asifiwe. Si wanakula barabarani, wanalala kule, wanaenda karibu 10,000 ni mambo ya kusafiri. Praise the Lord.
Alafu wanapelekea mchawi pesa nyingi. Unaona hii vita utashinda kwa kuapproach Mungu hivyo? Hiyo vita utashinda. Lakini nikikuja mbele za Bwana, nina suspect kuna kitu. Nianze kumwambia Baba, ninakushukuru kwa sababu ya hii kazi umenipa. Na hata ingawa nimesikia kama kuna wimbi ambao siuelewi, nakushukuru kwa sababu wewe unanipigania vita zangu. Baba, ninaomba ya kwamba upokee sadaka yangu ya shukrani. Unajua mtu mwenye anaenda kwa Mungu kupeana, Bwana Yesu asifiwe, sadaka ya shukrani. Amen. Na yule ambaye alienda kwa utojua ya kwamba yule ninajaribu kuinukia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Praise the Lord. Ni mtu mwenye ambaye amejipanga, ameamua kuniangusha. Praise the Lord. Sasa your approach kwa Mungu ndiye itadetermine, kwa sababu Mungu anaona huyu mtu mwenye amejaa shukrani kwa ajili ya kazi hii, kwa ajili vile nilimbariki, kwa nini apigwe na mchawi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kuna mhubiri mwingine aliniambia, Apostle, unaona sehemu hilo wamepelekwa, hiyo sehemu nakwambia imejaa devil worshippers, imejaa wachawi. Praise the Lord. Na akaniambia ile vita naenda kupigana ni kubwa. Nikamwambia nani apigane vita? Mimi napigana vita. Tangu lini vita zikakuwa zangu? Si kuna mwenye kazi atapigana hizo vita. Bwana asifiwe. Wakati mwingine watu wale walikuwa nainukia kanisa, nilikuwa nimeanza kutangaza, Baba naomba. Siku nyingine Bwana akaniambia hapa, anza kushukuru. Nishukuru kwa ajili sasa ya watoto wao, nishukuru kwa sababu ninaenda kuingilia kati. Tukashukuru Mungu, tukasema Bwana ni asante. Tukashukuru Mungu, tukaambia Bwana, hata mtoto mwingine alikuwa anapewa pete kubwa, anakuja kusimama mlango pale gate na anafanya hivi. Na ilikuwa inafanyika mara nyingi. Nikiwa kwa madhabahu naomba, naona ndio huyu amefika. Praise the Lord. Nikaona hii mtoto alikuwa anatumiwa hivyo. Alikuwa ako primary nafikiri wakati huo. Nikaona sasa hii mtu nikiwa mtoto inakuwa ni mzuri. Kwa kusema Baba piga hii, nikaona hakuna haja. Nikaanza kushukuru Bwana. Praise the Lord. Kwani alienda sana. Wakalete watu wengine kutoka nchi ya Waarabuni. Wako Waarabu waliletwa. Na nilikuwa hapa tena, Bwana akaniambia kuna Waarabu. Na Bwana siku hiyo alinifunga kwanza nitoke hapa kanisani. Bwana akaniambia kuna Waarabu wameletwa, watatembea hapa, maana hivyo ndio wamezima kanisa zile zinapatikana sehemu hii, wakikanyaga wakirandi hivyo. Kwa hivyo Bwana akaniambia watatembea, wanaanza kuzunguka, wataenda round, alafu warudi tena wapande waende. Bwana akaniambia tushukuru Bwana. Na tukafanya maombi ya shukurani na maombi, tukafanya maombi. Asubuhi moja hapa nafikiri kitu saa 10 tunafanya maombi ya asubuhi. Bwana akaniambia angalia pete zile wanatumia vile zinaanguka. Walikuwa mahali na walikuwa wanasema wananifanyia dua, lazima wanizime. Sasa Bwana akanionyesha pete zimeanguka. Bwana akaniambia ni hivyo, wataondoka. Hata siku hiyo nilitokea masaa hii ya asubuhi hapa, nikakutana na ile watu Waarabu na kanzu nyeupe nyeupe. Kutokea hapo Bwana akaniambia yule alifinance nitamshughulikia. Na kweli alishughulikiwa. Bwana asifiwe. Alichomwa pande hii yote. Hata mtoto yake alikuwa ni mtu mwenye najua, akawacha kunisalimia. Bwana asifiwe. Lakini ni maombi, tulifanya maombi hapa ya shukrani. Nashukuru Mungu mpaka unatokwa na jasho. Unashukuru Mungu mpaka unaonyesha Mungu ya kwamba pande yote, hata ile kapumzi unatoa saa hiyo ni yeye. Hapa ukiambia watu tushukuru Mungu na unafikiria vile hujakula usiku, unaona sasa na nini namshukuru. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini Yesu anasema nini? Si uhai ni bora kuliko nini? Chakula. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Sasa wacha tuangalie vile Biblia inasema. Nilisema kitabu gani? Second Chronicles chapter 20 verse 20. Second Chronicles chapter 20. Bwana Yesu asifiwe. Verse 20. Tutaenda mpaka 25. Wacha tusikie vile maandiko inasema. Maandiko inasema hivi. Maandiko inasema mstari wa 20. Early in the morning they left for the desert of Tekoa. As they set out, Jehoshaphat stood and said, "Listen to me, Judah and people of Jerusalem. Have faith in the Lord. Have faith in the Lord your God, and you will upheld. Have faith in his prophets, and you will be successful." Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jehoshaphat, wakati kuna vita zilikuwa zimeinuka. Praise the Lord. Haleluya. Vita zile ziliinuka, Jehoshaphat alifika akaambia watu, muwe na imani ndani ya Bwana. Praise the Lord. Na akasema pia muwe na imani na watumishi wake manabii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana na akasema ati ya kwamba hivyo ndio mtafanya nini? Mtaweza kufaulu. Praise the Lord. Kwa hivyo mshirika mwenye anapiga mhubiri, unapiga success yako. Mhubiri hata ukimpiga kama ajui. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine wahubiri wanakaa kama nyungu ile ya kuchemsha githeri. Mnajua nyungu ya kuchemsha githeri? Hapa kuna familia iko na nyungu, wacha tuone. Aha. Wengine hamuna nyungu. Okay. Na mshawahi kuona nyungu ile ya kuchemsha githeri? Hiyo nyungu ya kuchemsha githeri iko na mambo ya ajabu sana, ya kwamba nyungu hiyo ukiangalia, Bwana Yesu asifiwe, kwa kawaida ioshwi. Na ikioshwa huyu ni mtu anakuwa tu ni kupenda tu usafi. Praise the Lord. Hiyo nyungu unapata imeshika mbiro. Bwana asifiwe. Mbiro ya last year iko kwa hiyo nyungu. Praise the Lord. Lakini ikichemsha githeri, ile githeri inatoka hapo ndani, ile kaharufu kananukia, akana harufu ya mbiro. Bwana asifiwe. Na hakuna ile uchafu ule unatoka kwenye moto. Maana nyungu ikipika, moto ikiwekwa kwa nyungu, moto na wakanga mpaka inapita inakuja juu ya nyungu hivi. Praise the Lord. Lakini unapata hiyo uchafu hakuna wapi? Hakuna wapi? Praise the Lord. Sasa watumishi, ukitaka kujua mtumishi wa kweli, praise the Lord. Hallelujah. The first thing that you need to test what comes inside of him. Praise the Lord. Hallelujah. It tells you huyu ni mtumishi wa kweli. Sasa mambo mengine ile yenye ambayo wanasema ya kwamba amekasirika, hiyo ni kuingilia, ni kama kwenda kwa ile nyungu. Wanasema iko na mbiro. Notake kugwara hiyo mbiro, ni nyungu ndio unafanya nini? Unagwara. Na ni kufanya nyungu hiyo kuwe wiki. Praise the Lord. Sasa ndio Jehoshaphat anasema muwe na imani na watumishi wa Mungu manabii na mtafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo watu wengi kanisani wamepiga success ya nani? Wamepiga success yao. Wanainukia mtumishi. Praise the Lord. Hata bila kujua wanamuinukia, wanamsema vile wanataka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Praise the Lord.
Kwanza mhubiri akiwa anapata watoto na mke wake na ni mjamzito. Unajua mama wakiwa wajawazito wanakuwa na mambo mengi. Unaona mke ya mchungaji vile anafanya sura, unaona mpaka sasa unasikia vile wanaingilia huyu mama. Wanasema mhubiri ni mzuri lakini mke wake ni shaitani. Sasa na maandiko na declare kwamba they are one, they are one flesh. Sasa si hiyo ni kiungo cha mhubiri unapiga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Praise the Lord. Wale mumeingilia wahubiri, Bwana Yesu asifiwe. Ni success yenu mnapiga. Sasa sikia maandiko vile nasema, kuteremka mstari wa 20. Akasema, maandiko inasema, after consulting the people, Jehoshaphat appointed men to sing to the Lord and to praise him for the splendor of his holiness as they went out at the head of the army, saying, give thanks. Hiyo ilikuwa maneno ya wale wanaimba. Bwana Yesu asifiwe. Give thanks to the Lord for his love endure forever. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Munaona kama hii ina made up. Ukiangalia utumie akili zako zile za kwenda shule. Unaona hii inaingiana. Praise the Lord. Haleluya. Hebu imagine vile taifa letu lilipeana polisi kule Haiti. Alafu nasikia rais anasema ya kwamba ningetaka kuambia ya kwamba kabla mjaanza kushughulika hiyo mambo, tutawatumia praise and worship ya Kingdom Foundation. Ndio itakuwa mbele. Mnaona kama praise and worship wanaweza kwenda? Bwana Yesu asifiwe. Wa praise and worship ya siku hiyo walielewa nguvu iliyomo kushukuru Mungu. Maandiko yanasema walikuwa wanasema, mupeni Mungu shukurani, mupeni Bwana shukurani, kwa kuwa upendo wake wadumu milele. Bwana asifiwe. Hayo maneno machache hiyo, na ni shida, ni wakati wa vita. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kile ilifanya. Mstari wa 22. As they began to sing and praise the Lord, set ambushes against the men of Ammonite and Moab and Mount Seir, who were invaded Judah, and they were defeated. The men of Ammonite and Moab rose up against the men from Mount Seir to destroy. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Are you listening to what is taking place? Are you listening to what is taking place? Hebu uliza mtu ako karibu na wewe, ni maombi gani huwa unaombanga? Muulize, ni prayer gani unaomba? Mtu anaamuka ndiye anatoka kwa kitanda. Kila shetani yoyote, kila pepo yoyote, kila pepo inazunguka kwa hii anga, na umetoka kwa kitanda. Kwanza wacha tu ifanyike ya kwamba umeota ukikimbizwa, unashuka ukiwa umevaa boots za vita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwafunze kitu moja katika maisha yenu mkitaka kukaa karibu na Mungu. Hata usikie ya kwamba umestuliwa usiku, ndoto ilikuja ukaona kabisa kuna shida. Praise the Lord. Ukiamuka, nataka uhakikishe ya kwamba sit down for 5 minutes. Digest, reflect on the dream. Praise the Lord. Mtu akilala na amuke, Bwana Yesu asifiwe. That blood circulation ile ambayo inafanyika in your body. Praise the Lord. Wakati tumelala kuna jinsi ambavyo damu ina flow. Praise the Lord.
Na tukiamuka mara moja tuwe tunaanza activities without our mind to connect ya kwamba I am about to do this. Damu nyingi inakimbia kwa kichwa. Nikikimbia wakati mwingi watu, kwa sababu ukiamuka utasikia kama kuna something that is ni kama hard on, alafu unasikia kichwa kuna pumping yenye ambayo inazidi. Hiyo vile inafanyika hivyo, kuna ile inaitwa physical fear. Praise the Lord. Unaingia nayo kwa maombi. Sasa hata kama utakuwa unaomba kwa sababu ya ile ndoto, utakuwa unasikia kama una sense kuna watu, kuna kitu, hata pepo iko around. I believe what I am saying, some of you have experienced. Una sense hii shetani iko hapa around. Sasa unachukua karibu 5 minutes, 10 minutes, 20 minutes, 30 minutes, unakemea shetani. Na ndoto yenye ambayo umeota hata hujaelewa. Kila unajua tu ulikimbishwa. Na huwezi kukubali hiyo shetani ifanye nini? Ikushike. Sasa unaishughulikia mapema. Bwana asifiwe. Mtu akitaka kuomba na akuwe karibu na Mungu, maombi ya shukrani ambayo inabeba vita. Ukiona kuna kitu imetokea, wake up, sit down. Na kama unasikia ya kwamba kuna wale watu wa ukilala, mnajua vile mnafanya, unapika uji nyingi. Sasa unaweza ukaamka uende kwa bafu, unawe uso kidogo. Na wale mnakuwa na chumba ile ambayo nayo si Bible, pia kuna jinsi unafanya, unashika maji hapo kwa karai, unapanguza uso kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu utulie na uanze kufikiria mambo yale umeyaona kwa ndoto. Praise the Lord. Na ukienda mbele za Bwana, anza kwa kumwambia Baba, ninakushukuru kwa sababu umefungua macho yangu usiku wa leo. Hii mambo nimeona sijawahi kuona. Asante kwa sababu umenifunulia na unanipenda. Sasa huyu ni mtu anataka, ako tayari na vita. Praise the Lord. Vita zenye ambazo nataka Mungu apigane. Haleluya. Uliza mtu kama ashawahi kuomba hivyo. Unasikia watu hata wengine wanaamuka kama wamepita mbio chwa jikoni, wanarudi na chumvi. I cleanse this house, I cleanse this house. Mbona kama una cleanse asubuhi unaamuka kupanguza na kufagia chumvi? Na wengine wanaicleanse na mafuta, hata wengine wanaipasha usiku. Kuna ile mafuta solid wanaipasha. Na for your information, you should be aware ya kwamba hakuna mafuta yoyote imetumika kwa Biblia, ilikuwa inapashwa kwa moto yeyuke ndiyo ifanye kazi. Hata ile yako na kulanga yenye ukikaa baada ya siku kidogo naona imefanya nini? Imeshikana. Is not biblical oil. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Maandiko nasema mstari huo wa ngapi? Yes? Tumefika ngapi? Verse 20, verse 23, 24. Maandiko nasema when Judah came to the watchtower of the wilderness, they looked towards the multitude, and behold, they were dead bodies laying on the ground. None had escaped. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nawauliza, nani alipigana hizo vita? Nani alipigana vita hizo? Lakini zilikuwa zimeelekea kina nani? Watu wa Juda na watu wa Yerusalemu. Praise the Lord. Their work it were only to give thanks to God, and he began to fight. Bwana Yesu asifiwe.
When the Bible says, as we don't know how to pray, praise the Lord, you should know that the area that you can understand is a area of thanksgiving. Ya kwamba pande hiyo ukiambia Mungu, Baba, ninakushukuru kwa sababu mifupa yangu inafanya kazi vizuri. Unajua hiyo nasema what you had, what you feel. Praise the Lord. Hallelujah. Lakini ukisema Baba, nimeona kitu hapa kwa kiroho na nimeona hii shida ambayo nimeiona ni kama imekuja kwangu. Sasa kwa sababu ya kukosa mambo mengi hatujaelewa, kuna watu wanatafsiri ndoto vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Kuna watu they don't know how to interpret dreams. Sasa unaamka usiku unaomba ela prayer for 2 hours because of the dream that you have dreamed. Bwana Yesu asifiwe. Pande hii ya kushukuru, Joshua alisema mkuwe na imani kwa Mungu na muwe na imani kwa watumishi wake manabii, na hivyo mtapata ushindi. Kutokea hapo maandiko yanasemaje? Akaweka waimbaji wapi? Mbele. Na waimbaji walisema nini? Shukuruni Mungu kwa kuwa fadhili zake au upendo wake wadumu milele. Ni kusema tunakushukuru kwa sababu upendo wako juu yetu wadumu milele. Kwa hivyo katikati ya shida upendo wa Mungu bado unaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Then Mungu atambiwaje ya kwamba hata saa hizi, hapa zamani nilikutana na mtu tulifanya na yeye kazi. Zamani niliendesha taksi, nilikosa kazi nikaendesha taksi na kagari kangu hapa town. Sasa mtu mwingine alikuwa na gari na alikuwa na gari karibu ile yangu. Sasa nilimpata akiwa maisha yaliharibika. Bwana asifiwe. Maisha yaliharibika, mlevi akona mbaya kabisa. Praise the Lord. Hey. Mara ya kwanza akaniomba, sikumshughulikia, nikamwambia mimi sitaki kukuona ukiwa mlevi. Siku ingine tukakutana, akaniambia vile unaniona sijakula kitu. Nikamwambia kwa sababu ya kukunywa pombe nitakupeleka hoteli ukule kile unataka. Na nikamuingiza hapa akakula. Bwana asifiwe. Siku ingine tukapatana, alikuwa anasema muhuja we, na vile anasema anaambia watu wote, anawatangazia huyu ni mhubiri, huyu ni mhubiri. We, akawaambia vile mimi ni mtu mzuri. Akawaambia huyu ni mtu mzuri sana. Alisema maneno na akanisifu. Siku hiyo sikujua vile, na mkono yangu ikaenda hivyo, nikachomoa kipochi nikaweka pesa kwa mkono yake. Vile niliweka pesa kwa mkono yake, alisema asanti kama amedisappear. Na mpaka wa leo sijawahi kukumbuka nilimupa pesa aje. Ile maneno nakumbuka ni ile alikuwa anasema. Okay, maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema kwenye kitabu hiki kia kwenye Isaiah, maandiko yanasema ati kama jako ni wale umbwa mwitu. Bwana asifiwe. Na owi ni ile inaitwa nini? Bundi. Bwana asifiwe. Anasema Mungu kama wataniheshimu na kunisifu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema atachipua maji jangwani. Praise the Lord. Mnasikia vile maandiko yanasema? Kwa hivyo ni kusema aje? Mumeona watu wanasmoke na wanasema, we, Mungu ni mkubwa, mimi najua yuko. Yeah. Nakwambia Mungu ni mwema, ndio biashara yangu imeendelea hivi. Sasa na wanasmoke, unashindwa mbona wanashika pesa. Praise the Lord. When you read the book of Psalms, there is something the Bible says. The Bible says, let all that have life, that's what, give thanks to God. Does the Bible say, let the Christian, let the believer, let the true believer give thanks to God? Praise the Lord. Na hiyo ndio mlisikia nikifundisha wakati mwingine juu ya neema. Hiyo inaitwa free grace. Bwana Yesu asifiwe. They survive on free grace. Unawapata biashara imeingia na anasema Mungu amenihurumia. Nashukuru Mungu. Kama si Mungu mimi singekuwa hapa, na anakunywa pombe. Wewe Mkristo huko hapa mpaka umesikia Mungu anaongea, lakini complain ile uko nayo. Na vile unasema Mungu hawezi. Hey, mpaka tunashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa maandiko yanasema mstari ule unaofuata, wacha nisome mstari huo unaofuata, mstari wa 20 na ngapi? 25. Maandiko yanasema when Jehoshaphat and his people came to take the spoil from them, they found cattle in great numbers, goods, clothing and precious things, which they took for themselves until they could carry no more. Bwana Yesu asifiwe. They were 3 days in taking the spoil. It was so much. Bwana Yesu asifiwe. Naangalia ushindi huu ni ushindi adui ameinuka. Bwana asifiwe. Na badala ya kushinda tu vita, praise the Lord, hawakupigana hizo vita. Mungu alicreate what we call confusion. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakapigana huko. Praise the Lord. What does that mean? It means kuna mchawi anaweza kukuinukia. Shukrani yake inaweza ikamfanya ajikule na devil worshiper. Wakula. I don't hear people, maybe you don't understand what I mean. Praise the Lord. Kuna wachawi wanaweza kujikula mji huu. Diviner wajikule kwa sababu walikuwa wameinukia Kingdom Foundation. Waanze kujikula. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. And that's how God fight the battles of those who are thankful to him. Praise the Lord. When you give thanks, you create atmosphere of victory. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes God has hid what we call the way of success. Praise the Lord. For the sake of humbleness, that we should remain humble. Bwana Yesu asifiwe. You know, if I pray, makosa kotaraposhakata, mtu apokee muujiza hapa. Praise the Lord. Sometimes I might boast. Have you seen my prayer? Praise the Lord. So you pray and the Lord will remain silent. The moment you give thanks, he answers. Then now you get to know thanks kulingana vile nilishukuru. Sasa siwezi kusema sana ya kwamba niko na umaarufu wa kujua kuo. Kwa sababu shukrani sasa mtoto hapa nikiita mtoto hapa nimupe kitu, sasa atasema asante. So thanks is ordinary. Praise the Lord. Lakini inaguza moyo wa nani? Wa Mungu. Na watu wengi ushindi wenu umejificha kwa sababu mnaingia kanisani lakini hamna shukrani. Na watu wasiokuwa na shukrani, they have a short memories. Short memories. Praise the Lord. Hallelujah. Yaani kwa ufupi, mtu unamupa chumvi sai. Praise the Lord. Usiku anakuja na kuomba mti wa kibiriti. Unamwambia hata yangu iliisha. Anasema yani mama fulani nikuulize, unaweza ukaninyima mti wa kibiriti? Praise the Lord. Unafikiria kibiriti ni ya pesa ngapi, lakini hakwenda kuinunua. Bwana asifiwe. Na huyu ndio mtu amefanya nini? Umesaidia asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Zamani nilihamisha mtu, nililipia mtu rent, nikalipia alafu baada ya siku kidogo akasema nimsaidie tena. Shilingi 400 ilifanya nitukane na kunisomea. Hata kaniambia hii kanisa ina mipangilio. Ndiye anataka kuisaidia. Na ni 400 alitaka kwangu. Nikamwambia sina. Na siku zilizokuwa zimepita hapo nyuma nilikuwa nimelipa rent. Bwana asifiwe. Si pastor ninasema kweli. Pastor Evans anajua.
Najua huyu mtu alinisomea. Mimi namwambia nakusikia. Nakusikia. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So the victory that came, it came with things. Thanksgiving opens the gates of victory. Praise the Lord. Hallelujah. These victories that Jehoshaphat or Judah and Jerusalem experienced, their intention, it was not to get things. It was only to do what? To defeat their enemies, not to have things. Lakini after Mungu amepigana huko, walipata tu vitu ziko hapa bure. Praise the Lord. Hallelujah. Na kwa hivyo mimi na suspect watu wale wanajaribu kutupiga. Yawezekana tukikuwa na shukrani sana tunaweza kushinda kwa umbali sana. Praise the Lord. Hallelujah. Amuonangi niliwaambia watu wengi wenye ambao ni tajiri, mtu mwenye ako na pesa najua ako na pesa kwa benki milioni kama 100 kitu, ako na investment za mamilioni na mamilioni. Hata ukimtukana, matajiri wengi they are weak, they don't respond in terms of confrontation, they don't do that. Kwa sababu akikuangalia anaona naweza nika withdraw 20 million nikupe bure kwa kukuweka kofi. Watu wasiokuwa na kitu ndio naona wanasukumana hapa, hata hapa kwa matatu mnaonanga vile wanafanya. Nimekuambia regesha change yangu, regesha change. We, praise the Lord. Hallelujah. Unashuka na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mama mwingine tulikuwa tunamsimamisha, tunamwambia usishike kijana hapo, alishika kijana hapa na akainua longi. Tunamwambia huyu ni mwanaume, mshike vizuri. Akasema lazima aregeshe tano yangu. Hey. Watu wengi wakajitafuta, wakajitafuta, hata mzee mwingine akatoa 20. Akamwambia mama, shika hii 20, mwachilie. Kumwachilia alimtupa kwa gari. Hata wamama wako na nguvu, msiwaite weak vessel. Mimi sijaona hivyo. Mtu alisukuma mpaka karibu anaingia ndani ya matatu na nyuma hivyo. Bwana asifiwe. Akasema siku nyingine usichezee yangu. Akaambiwa mama so wende. Akasema hata ni hiyo tano nataka na ako na 20. Hey. Praise the Lord. Hallelujah. Kama uko na pesa huwezi shika mtu hivyo. Unajua ka kamera kanaweza kukuona mtu huyu aseme olitempa na my dignity. Praise the Lord. Mshawahi kuona watu wote wenye ambao mtu anaendesha gari kikubwa hapa akishuka kugombana na mtu? Hata wengine wanamtukana akisikia. Sema anapita karibu hapo, unasikia mtu anasema kuanga na akili. Anaenda tu. Anasema we kuwa na akili ukikanyaganga hapo. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mnasikia muanze kukuwa na shukrani? Praise the Lord. Hii mambo yenye ambayo inatusumbua. Hallelujah. We don't know the ways of God to bless. That is our problem. And God has hidden that. He has hid that way of blessing us. Wakati mwingine unafikiria you understand the spiritual warfare, lakini you don't understand it. And that's why the Bible says, as we don't know how to do what? To pray. So the Holy Spirit, praise the Lord, intercedes for us. Mungu ameficha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati Paulo na Sila walishikwa, kuna maombi yoyote maalum ambayo tunaona waliomba? Maandiko yanasema walianza kuimba. Kuimba hiyo nafikiria ni gani? Ni kuimba kwa thanksgiving. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana thanksgiving inaweza ikakaa katika Nyimbo za kusifu, nyimbo za kuabudu, thanksgiving. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo lingine ni thanksgiving also opens the channels of prayers or communication with God. Bwana Yesu asifiwe. Thanksgiving. Thanksgiving inafanyaje? Inafungua milango ile au njia zile za kufanya nini? Za kuomba ama kuwa na shukrani kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ningetaka tuweze kuangalia kitu. Praise the Lord. Haleluya. Kuangalia kitu kwenye the book of John, John chapter 11. John chapter 11. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia John chapter 11 kwa ajili ya mtu yule alikufa. Mtu yule anaitwa Lazaro. Bwana asifiwe. Lazarus kwenye kitabu kile kia John chapter 11. Lazarus. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia issue hii. Tusitasoma mistari mingi, lakini mstari ule mnajua mstari ule wenye ambao ni mdogo sana, the shortest verse in the Bible inapatikana hapa. Praise the Lord. Hii machozi Yesu alilia, Bwana Yesu asifiwe, iko noted kwa njia ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ya kwamba maandiko yanasema at Jesus wept. Praise the Lord. Haleluya. Ati Yesu akafanya nini? Yesu akafanya nini? Akalia. Mstari unaofuata unasema, then the Jews said, see how he loved him. Bwana Yesu asifiwe. Atiangalia jinsi amempenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ningetaka kuambia hivi, everything that you love, everything that you desire, Bwana Yesu asifiwe, in this kingdom, praise the Lord, to some point it has a level of engaging thanksgiving if you want to get it. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu wakati alilia hakuanza kutangaza maombi na kusema sheitani na nini, Bwana asifiwe, na kusema mambo mengi. Praise the Lord. Haleluya. To recover what he loved. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. It is simple. Verse 41. Verse 41. Verse 41. Tutaangalia verse 41. Maandiko yanasema, so they took away the stone. Remember Jesus said that where he is. Praise the Lord. Na Martha, Mary wakasema ya kwamba, Martha akasema ya kwamba Bwana ameoza. Bwana Yesu asifiwe. So the prayer of recovery, tunataka tuone Yesu aliomba gani. Praise the Lord. Amen. Akaambiwa ameoza nanuka. Praise the Lord. Maandiko yanasema mstari huo, so they took away the stone, and Jesus lifted up his eyes and said, what did he say? Father, I thank thee that thou hast heard me. What did Jesus say? Do we see anything that Jesus saying something? Praise the Lord. That is a way. Ukiwa na shukrani ni rahisi kuongea na Mungu.
So maombi mengi ya deception yenye ambayo mtu anaomba, Baba ongea, ongea Bwana, ongea. Bwana yuko hapa, ongea. Nataka kukwambia utasikia shetani akiongea. Kwa sababu you don't command him. Praise the Lord. Can you think if your daughter come or your son hawanze kukwambia ongea baba, ongea, ongea, sema kitu, sema kitu. Praise the Lord. You just interpret that kind of behavior as dishonor. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Watu wale walipata nafasi ya kukaa na wazee karibu. Praise the Lord. Walikuwa wanajirestrict juu ya kuharakisha mzee aseme kitu. Praise the Lord. Hata wale vijana mko hapa. Na wale watu wenye ambao wazee wengine mko na mnajua baba yuko nyumbani au guka. Akiitana, tafadhali wacha kimbelembele. Ukifika nyumbani tulia, muache mpaka yeye mwenyewe akwambie. Praise the Lord. Wacha kumwambia nataka kurudi town. Uliniitia nini? Sema. Sema. Unajua anaweza kuambia nini? Nilikuita tu nikuone. Sasa unaweza kurudi town. Lakini alikuwa amekuita kukukatia shamba. Praise the Lord. Alikuwa amekuita akwambie niliandika will lakini sijawahi kuonyesha mtu. Nataka uone hii will. Sasa makimbelembele yako utaondoka kwamba ni mzee. Yaani hii mzee hana akili. Ni uzee ndiye inamsumbua. Mnarudingi town mkisema hivyo. Naona sasa ni kama anatupa mbao. Kulingana ananitoa town alafu ananiambia ameniita kuniona. Kwani hakuniona ile miaka yote tulikaa na yeye? Bwana asifiwe. Lakini baadaye unasikia ile shamba ile yenu ni jirani ndio anaihon. Maana jirani na yeye akiitwa alikuwa anaenda na kukaa hapo chini vizuri. Mzee anajikuna kuna na maneno pole pole, alafu anasema kuna karatasi nataka nikuonyesha hapa. Hii maneno nasema si watu wengi shamba zenu zilishikwa na majirani. Mnafikia majirani walipea nini wazazi wenu? Ni kuwasikiliza. Yesu wakati alifika anaona hii situation vile ilivyo, alisema tu, Baba, nakushukuru kwa sababu unanisikia. Praise the Lord. Hii imetosha tu Mungu kuona ya kwamba hauhitaji kuniuliza kitu kingine. Naona kila ambayo, because he's the one who say that. In the book of Isaiah, the Bible says, before they ask, I do what? Answer. What do God answer? He answered the desire. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukitaka marriage usigaregare chini hivi sana. Praise the Lord. Kuwa na shukrani. Hata shukuru Mungu juu ya urembo uko nayo. Praise the Lord. Hallelujah. Na sengine ukitaka kujifunza shukrani, ukisikia mtu amekwambia, unakuanga na kanywele keusi, umeweka dai. Hata kusema vile unakula matunda, na matunda unakula kamoja. Kako katu hapa ka watermelon kwa wiki. Rudi nyumbani ekuwe ni maombi yako. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya hii kichwa kukaa na nywele nyeusi. Nimewekelea watoto hapa mikono nywele ekuwe hata nyeusi kidogo. Mimi nauliza kwani hawakuli? Naambiwa wanakula vizuri. Sasa na kichwa ni yellow. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mdada unaambiwa ya kwamba na wewe dress na kuingianga vizuri. Unasema ni fika, kwani ni wewe ulijitengeneza? Ni wewe ulijitengeneza? Unajua mwanadamu vile anaumbwa. Praise the Lord. Mzee mwingine tulienda na yeye Mombasa. Ni mzee kabisa. Alafu tukakaa mahali paka zikapita. Paka tatu zinafuatana. Akaniambia nikwambie kitu Mwangi, hawa ni watu wanaenda. Nikamwambia amesema nini? Hata nikanyamaza. Nikasikia nikiangalia wataniona. Nikangojea. Nikiwa bado ninafikiria mambo hiyo, akaniambia unaona hii kichwa yako nywele vile inakuwa nyeusi hivi.
Kule sehemu zingine ile nikikupeleka pande hiyo, hiyo kichwa yako nywele inaweza kunyolewa. Nikamwambia amesema nini? Akaniambia watu wanataka hii nywele. Hujui? Nikamuuliza umesema nini? Akaniambia wachawi wako pande hii wanataka nywele hiyo nyeusi, kwa maana kuna watu wanawendea watu wale wenye ambao nywele zimekata kumea vichwa. Hebu angalia kichwa ya mtu ako karibu na wewe. Muulize unafikiriaje? Hii yako inaweza ikakujua. Na una shukrani, unaona kama Mungu amefanya kitu. Si Bwana alisema nini? Bwana alisema hivi. Kama mtu anashinda akiwa na wali mawasiwasi. Kwa kuwa na mawasiwasi unaweza kuongeza nywele moja. Unaweza ukaifanya kuwe nyeusi au nyeupe. Kila kitu imetajwa kwa Biblia, mjue wachawi wanaitaka sana. Wanajua maana yake. Praise the Lord. Hata watu wengine marriage zao zilikwisha kwa sababu ya nini? Ulienda kwa mtu salonist mwenye ambaye ni mchawi. Akikutengeneza akachukua nywele. Bwana asifiwe. Na nywele hiyo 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 nywele hiyo kwenye kitabu kia Ezekiel maandiko yanasema, wakati nilipokuwa nimekaa nyumbani nikasikia mkono wa Bwana umekuja juu yangu, alafu ukabeba nywele ya. Na wakati alishikwa nywele yake, anasema roho yangu ikapelekwa. Ilibebwa na roho ya Mungu, ikapelekwa hekaluni. Watu wale nywele zenu zimechukuliwa, ni vigumu sana ufaulu kwa maisha. Utasumbukana sana. Kwa sababu ni roho. Nywele inabeba roho. Praise the Lord. Hallelujah. Na ndio naona kuna watu wengine wanasemanga ni mpaka anyolewe na watu wa kutoka hapa Nyanza, mnajua wakati vile mkitaka wale wananyoa. Wanaweka mtoto, kuna vile wanamweka, hii inaitwaje? Mtakangi kuongea hiyo mambo. Mnangojea December mudisappear. Hii this year naamini hakuna mtu atadisappear. Wacha tuone wale mtu atadisappear December. Wengine mnasema apostle ukifika hapo tuache. Tuache tupange wenyewe. Praise the Lord. Hebu imagine mtu anasheviwa alafu nywele inapelekwa mahali kwa kaburi ya mtu yule amepewa jina lake. Inawekwa hapo, inachimbuliwa na wanaweka pande ya kichwa. Inawekwa hapo na kufunikwa. Alafu unasikia sasa mwenye alimnyoa anasema unaona vile kanafanana nyongeza. Kanaongea kama nyongeza. Bwana asifiwe. Na unacheka unasema ati we nilizaa mtoto kweli. Na wasichana wengine wanafurahi hivyo ati mtoto yake alinyolewa. Wanafurahi. Alafu anaanza kukua mkubwa. Praise the Lord. Unasikia ni kama onyanja. Anataka kukula watu. Na ni roho ilichukuliwa kitambo. Hamuoni watu wengine wanakataa Mungu for nothing. Mtu anamwambia mimi nimeokoka, Kristo ni Bwana, nyamaza. Nyamaza. Unaona anaondoka pole pole, nyamaza. Usiseme kitu kingine, nyamaza. Mnafikiri wanakataa Mungu bure? Kuna roho ile eternity in them, it has been taken. Kwa sababu maandiko yanasema mwanadamu Mungu amemuumba na eternity. Hiyo eternity ni kusema, hiyo umilele ni wa kusema ya kwamba I am a creation of the Almighty God. Sasa hiyo kana disappear, kanachukuliwa. Praise the Lord. Kwa hivyo Yesu aliinua tu macho juu. Na hivyo ndio watu wenye wako na shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakienda mbele za Bwana na waseme, Baba ninakushukuru kwa sababu vile umenitunza, umenilinda. Then kuna mambo yenye ambayo yatafanyika pasipokuwa kuongea.
God will start to answer the desire. Na hiyo uhusiano wako na Mungu, wakati unatembea na Mungu na anafungua milango, ni rahisi sana kuamini yeye maradufu. Praise the Lord. Lakini unaomba sana na ni kana kwamba Mungu ajibu, utakuwa disappointed. Na watu wengi mko disappointed. Wanasema huyu Mungu kuna vile ni kama asikiagi. Anasikia. Yesu alisema tu, najua unanisikia. Na kushukuru kwa sababu unanisikia. Kulikuweko na direct communication? After amesema hivyo, the next thing alifanya nini? Alisema Lazarus, come out. Come out. Praise the Lord. Hallelujah. Hii inaitwa direct communication now with God. Praise the Lord. Hallelujah. Hapo mahali penye nimefika. Nafikiri mumejua Thanksgiving kile nafanya katika ule uhusiano wako na Mungu. Praise the Lord. Nalinena hiyo maneno hata kesha. Watu wala hamkuji kesha, ni vizuri Mungu awasaidie. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kesha zinaendelea hapa kila Friday. Praise the Lord. Hallelujah. Hiyo maneno niliongea, mambo mengine niliongea huko kesha. Mambo ya kukaa na shukrani. Praise the Lord. Watoto wenye wanakaa na shukrani ni rahisi kutoanisha baba yao kwa haraka. Watoto wasiokuwa na shukrani. Praise the Lord. Hallelujah. Hata mhubiri, watu wala nawapenda sana ni wale wanakaa na shukrani. Mtu anakuja anasema, oh, mtu wa Mungu. Niseme nini, niseme nini? Mungu ni mwema. Oh, sasa tangu siku ile tuliomba Mungu akatenda, amenitendea hata hii, hata hii, hata hii, hata hii. Unasikia mhubiri anasema sasa kutendee kabisa. Praise the Lord. Lakini mwingine anafika na kwambia, anasema sasa vile nimekuja nataka kukwambia kumeharibika sasa, ni zaidi kuliko vile uliomba, nataka kukuelezea sasa, sijui tutafanyaje, sijui tuanzie wapi. Na mimi nashindwa. Kwani Mungu anasikia maombi yetu hapa kanisani ama siku hizi tufanyaje? Maneno yale mtu anaongea, unaona mhubiri tu anasikia kulia, mpaka unasikia mhubiri anasema unaona tufanyaje? Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mzee anakunulia hata kanguo kenye ambayo ni kapesa kidogo, nguo ya 100, mama alikuwa ananiambianga asante, dress ya 100. Mama nimemnunulia hata kiatu ya 100. Wewe unafikiria ni mzaa. Kiatu ya 100. Tunaenda mahali penye ambapo yani wameamua kuzitupa. Hapo West sisi tunajua mashimo hiyo. Sisi tulikuwa tunajua mashimo. Tunatembea mapema alafu tunaenda. Zishawekwa hapo, wanapanga kuzitupa. Hata yule ndugu anakaa hivi akizitupa kwa mtoni huko. Anashika hii alafu zingine sasa tunakaa hapo. Kila kitu unashika anasema 100. Hata ingine walikuwa wanatuambia 50. Alafu ingine ninaenda paka nasema na hii mwenzake iko wapi? Anasema hizo ni za kutupa, wachana na hizo. Namwambia si tunaweza kuchukua. Okay, chagua. Chagua tu. Bwana asifiwe. Na tukimaliza hapo, mama ananiambia asante. Ah, asante. Mungu akubariki. Praise.